Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili atukomboe. Na Kristo katika maandiko matakatifu tunasoma aliwapenda watu wake upeo, akawa tayari kujitoa, kufa kifo cha aibu, kifo cha mnyang'anyi. Wanyang'anyi, maharamia waliuawa kwa namna hiyo msalabani. Na msalabani pale maneno na kauli walikuwa wanazitoa wale wanaokufa zilikuwa nzito, matusi, kejeli, kwa sababu walijua hawana namna yoyote. Lakini Yesu anasulubishwa pale msalabani, anahesabiwa pamoja na wakosaji ili apate kuwakomboa. Nafasi ya pekee sana kutafakari uwepo wa Kristo mteswa katika familia zetu, katika maisha yetu. Yesu anayeteswa, Yesu anayehangaika. Kristo aliuawa. Tumesoma katika maandiko matakatifu, katika somo la kwanza hata somo la pili vilitabiri kwamba tutakombolewa kwa namna gani? Ni kwa mateso na kifo cha Kristo, yeye kama mwana kondoo. Lakini pamoja na utabiri huo, tunaweza tukajiuliza, kwa nini Kristo aliuawa? Kwa nini Kristo aliuawa? Ni kwa sababu ya wivu. Makuhani na waandishi na walimuonea Yesu wivu, wakasema tumuondoe, kwa maana sasa watu watamfuata huyu, watamfuata huyu. Ndio hulka ya wivu. Tukose wote, ukose wewe. Wivu ndio chimbuko la makosa na mauaji hata katika familia na hata katika maisha ya ndoa. Wivu. Ndoa nyingi zimevunjika, familia nyingi zimesambaratika kwa sababu ya wivu, au kati ya wanafamilia au jirani. Na jirani yako maendeleo yake ni mazuri, watoto wake wana afya nzuri, wewe watoto wako huwatunzi vizuri, wamekondeana tu, unaanza kuona wivu, unaanza kusema kwanza tutakufa na ugonjwa wa moyo, tumenenepeana, tutakufa na ugonjwa nini? Wa moyo. Wivu, wivu. Ni nafasi ya pekee kutafakari katika maisha yetu, hata katika nyanja mbalimbali, sio katika familia tu, hata katika shughuli mbalimbali. Biashara inaenda vizuri kwa mwenzako, unaanza kuona nini? Wivu. Baada ya kuuliza nini chimbuko la mafanikio, unaweza kuona wivu, na pengine unaweza kutafuta namna pekee ya kufanyaje kumuangamiza. Sisi kama watoto wa Mwenyezi Mungu tunapaswa kweli kufurahia mafanikio ya wenzetu. Tusimame imara katika imani, tufurahie mafanikio ya wenzetu. Tujifunze, vipi ndugu yangu, mbona unafanikiwa? Mbona watoto wako wana afya nzuri? Mbona watoto wako wanafaulu vizuri masomo? Mbona biashara yako inaenda vizuri? Wivu ndio hulka ya kishetani. Hulka nini? Ya kishetani. Kama jinsi tunavyosema Mungu ni upendo, shetani ni wivu. Ndio maana kwa wivu ule aliwashawishi Adamu na Eva. Walikuwa na maisha mazuri kabisa, maisha mazuri ya furaha, amani. Simba na ng'ombe wanakula pamoja, chui na mbuzi wanakaa vizuri kabisa. Shetani aliona wivu, akaanza kuwashawishi wamwasi Mwenyezi Mungu. Wivu ni hulka ya kishetani. Ni wajibu wetu sisi katika maisha yetu ya kila Kwa mateso na kifo. Katika somo la kwanza nabii alitabiri jinsi na namna ukombozi wetu utakavyotufikia. Anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Baada ya mateso, kifo na ufufuko Bwana wetu Yesu Kristo, neema zimefunguliwa kwa wote. Njia ya wokovu imewekwa wazi. Mbele yetu kuna kifo, kuna uzima. Mbele yetu kuna neema, kuna laana. Mbele yetu kuna Yesu na kuna Baraba. Tunachagua nini? Tumesikia katika maandiko matakatifu, mateso, simulizi la mateso, wakamchagua Baraba, muuaji. Muuaji. Ndio machaguo yetu pengine yalivyo. Tunachagua vitu ambavyo tunaona pengine vinatufurahisha tu, vinatufurahisha tu, lakini neema tuliyopewa kwa njia ya sakramenti ya ubatizo inatuambia tumchague Kristo. Yeye ndiyo njia, ndiyo ukweli na ndiyo uzima wetu. Mtakatifu Agustino anasema Mungu alituumba bila sisi, lakini hawezi kutukomboa bila sisi. Kumbe ni hiari yetu kuupokea ukombozi, kumchagua Baraba au kumchagua Yesu, kuchagua kifo au kuchagua uzima ni hiari yetu. Lazima kwa moyo wa unyenyekevu tuifungue mioyo yetu kupokea neema za ukombozi, kufanya toba, tukifuata mfano wa mwana mpotevu. Baada ya kutambua kosa lake, akaamua kumrudia baba yake. Tunaalikwa tunapotafakari mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo na kifo chake, tunaalikwa tusulubishe dhambi, tufishe dhambi kwa kumwongokea Mungu kwa njia ya sala zetu na hasa sadaka takatifu ya misa, kupokea masakramenti na kwa namna ya pekee sakramenti ya kitubio. Tusishupae katika dhambi. Dhamira zetu ziendelee kutusuta tunapotenda dhambi, kwamba tumekosea, tumekosea, lazima tumrudie nani? Mwenyezi Mungu. Tukiongozwa na Mungu Roho Mtakatifu, sio kwamba tu tutaziishi fadhila za Kikristo, lakini zaidi sana tutashinda vishawishi. Ndivyo Kristo alivyoshinda vishawishi kwa njia ya kuongozwa na Mungu Roho Mtakatifu. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, kila mara maneno ya mtu aliyekufani huwa yanazingatiwa kwa namna ya pekee kabisa. Namkumbuka hayati John Pombe Joseph Magufuli. Maneno yake alisema, mtangulize Mungu, Mungu yupo. Alisisitiza Mungu yupo. Kristo pale msalabani, maneno yake yalikuwa ni moja, Baba uwasamehe. Wale waliosulubiwa walikuwa wanatoa matusi na pengine ilikuwa lazima wawakate ndimi ili wasiongee. Walikuwa wanatoa matusi na kejeli nyingi wakiwa kufani, lakini Kristo pale msalabani, Baba uwasamehe, maana hawajui watendalo. Tuwe watu wa msamaha katika maisha yetu. Familia zitadumu, maisha ya ndoa yatadumu yakiongozwa na neno la msamaha. Msamaha na kuomba msamaha. Mara nyingi akina mama ndio wepesi kuomba msamaha, lakini akina baba wagumu kweli kuomba msamaha. Maisha ya ndoa, hata maisha ya jumuiya yatadumu na kuwa katika mshikamano yakiongozwa neno hili la msamaha. Mtakatifu Stefano alikuwa ni mfano mzuri kabisa. Walipompiga mawe, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 60, Stefano amempiga na mawe akiwa kufani, akasema uwasamehe, uwasamehe. Mfano mzuri ni Papa Yohane Paulo wa Pili. Wote mnakumbuka tukio lililotokea pale uwanja wa Mtakatifu Petro, Yule bwana alimpiga risasi. Kwa kweli ilikuwa ni muujiza kwa Papa kupona, kwa sababu risasi ilipenya kwenye mapafu, lakini ilipindishwa. Ilikuwa ni muujiza ambao ulitendeka. Lakini neno la kwanza la Papa Yohane Paulo wa Pili, Baba Mtakatifu ambaye ni mtakatifu, alimsamehe, alimsamehe. Na kama haitoshi, baada ya kupata Alienda gerezani kwenda kumkumbatia muuaji wake. Ni neema ya Mungu. Unahitaji karama ya kimungu, karama ya kitakatifu kabisa. Yaani mimi nisingeweza, walau hata ningemvuta hata sikio kidogo, kwamba wewe bwana unataka kunimaliza. Lakini yeye alifanyaje? Alimkumbatia. Tuwe watu wa msamaha katika familia zetu, tuwe wa msamaha katika jumuiya zetu na mahali popote pale tulipo. Msamaha unaunganisha, msamaha unaleta umoja na mshikamano katika mahali popote pale, mahali popote pale. Kristo akiwa msalabani anatukabidhi mama yake. Mama, tazama mwanao. Mwana, tazama mama yako. Pamoja na kujitoa kabisa, yeye anatupatia mama yake. Tunasema hakuna kama mama, hakuna mbadala wa mama katika maisha. Lakini Yesu kwa upendo mkubwa amejitoa yeye mwenyewe na kwa namna ya pekee akamtoa mama yake awe mama yetu, aendelee kutulea, kutuombea. Nafasi ya pekee kwamba tuwe na upendo na ibada kwa Mama Bikira Maria. Tusali rozari. Tusali rozari, hata kama uko njiani tu unasafiri safarini, badala ya kupiga majungu na masengenyo, sali rozari. Hakuna aliyemkimbilia Mama Bikira Maria katika shida zake akakosa msaada. Kumbe tuwe na ibada kwa Mama Bikira Maria, ni mwombezi wetu. Mwombezi wetu ni zawadi ya pekee ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ametupatia. Maombezi ya Mama Bikira Maria yana nguvu. Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 2 mstari wa 1 mpaka ule wa 11, ile harusi ya Kana. Wamekunywa, pengine inawezekana wanafunzi wake wamekunywa divai imeisha. Kwa sababu tukumbuke wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo walikuwa ni wavuvi, na wavuvi wao wanakunywa gongo, wavuvi walio wengi. Sasa ukimpa divai ni kama maji tu ya kawaida. Kumbe huenda mitume walikunywa sana zaidi ya wengine. Mama akaona ni hawa wafuasi wa wangu hawa. Akamwambia hawana divai. Yesu alijaribu kuweka msimamo kidogo, lakini mama alibakia pale pale. Atakalowaambia fanyeni. Wakajaza mitungi ya sita ya maji na nini, yakawa divai. Watu wakaanza kufurahi na kusherehekea. Tumkimbilie Mama Bikira Maria katika shida zetu za kiroho na za kimwili. Tusimame imara. Neno lingine, naona kiu. Kifo cha kiu hiki kina mateso makali sana. Kifo cha kiu. Yesu ameona kiu, badala ya kumpatia maji wakampatia siki. Siki inaongeza kiu. Siki inaongeza kiu. Tunajifunza nini hapa? Katika maisha yetu tunakumbana na watu wenye mashida mbalimbali, mahangaiko mbalimbali, na pengine badala ya kuwasaidia, pengine tunawazidishia shida zao. Tuwe faraja kwa wenzetu walio katika mateso na shida mbalimbali, wagonjwa, yatima, wajane, wafungwa na maskini. Tuwe faraja, tusiwape siki ambayo inaongezea mateso na mahangaiko. Kamwe tusiwe chimbuko la mateso katika familia zetu, katika jumuiya zetu, katika kazi zetu, katika biashara zetu. Watu wafurahie uwepo wetu, watu wafurahie uwepo wetu. Katika familia, baba anakuja, watoto wanakimbia kama paniki, anakuja amekuwa anakimbia. Ujue hauko faraja katika familia. Na kamwe, kama ilivyo ada, tusijinufaishe na shida za wengine kujipatia mali au vitu. Ndugu zangu, Yesu akiwa kufani na mama yake yuko pale, walianza kugawana mavazi, Walianza kugawana mavazi. Ndivyo ilivyo hata katika maisha yetu. Ukiwa mgonjwa katika familia, na pengine labda ni baba wa familia anaelekea kufa, amezidiwa, unasema sasa huyu nimuondoe chumbani Penye hewa, eh? Penye hewa. Alafu anasemaje? Chumba kidhibitiwe. Chumba fanyaje? Kidhibitiwe. Hati ya kiwanja, kitabu cha benki au kadi za benki na ile password. Hivi inavyokuwa. Hajafa lakini ameshadhibiti nini? Chumba. Wakati wa msiba ndio wale wezi wa rambirambi wapo, wanaiba rambirambi, wanafaidi kwa jina nini? Ya marehemu. Ngoja sasa mirathi itoke ya marehemu. Ndipo hapo sasa unaona watu wanakodolea macho nini? Ile mirathi. Watoto wanahangaika, mama ambaye ni mjane anazunguka kama Mama Bikira Maria pale, wanagawana nguo za mtoto wake, yuko pale. Tuwe watetezi wa haki za wajane na watoto yatima mahali popote tulipo. Wapendwa, njia za Yesu ni njia yetu. Anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Njia ya Yesu, njia ya msalaba, njia ya mateso, kifo na ufufuko wake. Wajibu wetu ni kudumu katika kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo katika hali zote, kama Mama Bikira Maria, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kubaki kudumu. Swala la ukombozi wetu liko katika kudumu. Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 13 mstari wa 13. Atakayedumu mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Tumuombe Mama Bikira Maria, mama yetu, atuombee ili tuweze kumfuata mwanaye aliyeteswa akafa na kufufuka kwa uaminifu katika familia zetu, katika jumuiya zetu, katika parokia yetu na jimbo letu kwa ujumla, tukiongozwa na fadhila za imani, matumaini na mapendo. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame imara katika imani.